Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ripoti ambazo zipo kutokea Ikulu mawasiliano, amehudhuria katika mkutano ule wa International Horticulture Expo 2023 Doha, Qatar. Horticulture, watu wakisikia horticulture, kilimo cha mboga mboga, ni kikubwa kiasi hicho hadi Mheshimiwa Rais anaenda kule?
Ya Eugene, kama unavyojua kuna taasisi ambayo sasa hivi pia imejiwekeza huko kufanya kilimo hicho, na tumeona pia matokeo yake hasa kwa kundi la wanawake na vijana wamekuwa wakiingia katika kilimo hicho cha mboga mboga, horticulture. Ya, kwa sababu pia ni kilimo ambacho kinachukua muda mfupi na unapata matokeo chanya kwa muda mfupi endapo ukisimamia vizuri, lakini pia huku kabla ya kuanza kilimo hicho ukifanya utafiti wa masoko kwanza, haiwezi ikakuangusha kama ambavyo watu wanafikiria. Kwa hiyo ni kilimo ambacho pia unaweza ukafanya kwa muda mfupi, lakini pia ikakurejeshea faida kwa muda mfupi.
Unaona bana. Na kilimo cha mboga mboga umekuwa kikizungumzia sana kwenye kilimo biashara pale hivi. Mheshimiwa Rais ameenda kule. Fursa gani ambazo Watanzania tuzitarajie baada ya Mheshimiwa Rais kuhudhuria sasa mkutano?
Ya, naamini Eugene, kwa sababu pia wapo watu ambao wanakuja pia nchini kwa ajili ya uwekezaji, na kama wanakuja nchini kwa ajili ya uwekezaji, na maana kwamba pia fursa za ajira zitatokea. Lakini si hayo tu, pia ina maana kuna watu ambao pia wanatoka kutoka ndani ya taifa letu kwa ajili ya kutafuta masoko. Kwa hiyo pia Watanzania watanufaika na masoko ambayo yako nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kuuza mazao ya mboga mboga na matunda.
Kilimo biashara mmekuwa mkizungumzia horticulture sana. Mnadhani kwamba elimu imefika kwa wananchi, hususan watu wa Arusha pia ambao wanatusikiliza?
Eugen Peter, naamini elimu hii inazidi kuenea siku hadi siku, kwa sababu tunaona tulipotoka na hadi sasa mambo yamebadilika. Kwa hiyo tunaona jamii katika upokeaji wa elimu hii bado wanazidi kukua, wanapata elimu hii, kwa sababu tumekuwa tukiwaalika pia wataalamu mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu. Naamini elimu hii itakuwa imefika, Eugene.
Unaona bana. Kwa hiyo watu wasikilize kilimo biashara kila Jumamosi pale.
Ya, kila Jumamosi wasikilize, kwa sababu ukihitaji matokeo kwenye kilimo lazima usikilize kilimo biashara kwa ajili ya kupata elimu, kwa sababu tumekuwa na watu mbalimbali, kwa sababu wale watu wanakuja hapa wana vitu, kwa hiyo ni fursa kwao na wao waweze kuuliza maswali ili waweze kupanua kilimo chao.
Unaona bana. Jumamosi kuanzia saa ngapi?
Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili asubuhi.
BT Busy Traffic.